Na hatimaye mahakama ya hapa nchini imemwachilia huru mfanyibiashara Yagnesh Devani baada ya kesi iliyomkabili kudumu kwa miaka 22. Devani na wenzake wanne walituhumiwa kuhusika katika sakata ya Triton ya kima cha dola milioni 22. Mahakama imesema kwamba upande wa mashtaka ulishindwa kabisa kutoa ushahidi wa kutosha. Alois Michael na habari hii.
Yagnesh Devani alishtakiwa kwa madai ya kuhusika na wizi wa mafuta ya ndege mnamo mwaka 2008. Uamuzi wa Jaji Zainab Abdul ukiibua hisia mseto kwa umma kuhusu vita dhidi ya ufisadi. Ilidaiwa kuwa wizi huo ulifanikishwa na Devani kwa ushirikiano na afisa wa serikali nchini Kenya mwenye ngazi za juu, malipo yakifanyika kutumia banki ya KCB. Baada ya Devani kuwasili Kenya, alifika mahakamani mbele ya hakimu Robinson Ondieki ambapo alikana madai hayo. Upande wa mashtaka uliambiwa koti kuwa mnamo tarehe 23 Aprili na Desemba tarehe 4 mwaka wa 2008 katika hifadhi ya mafuta ya Kipevu kwenye kaunti ya Mombasa, mshukiwa na mwenzake walipora tani 2,000 za mafuta yenye thamani ya zaidi ya dola 200,000 ambayo ilikuwa mali ya banki ya KCB. Mkurugenzi wa mashtaka alielezea koti kuwa mnamo Mei tarehe 15 mwaka 2008 na Desemba tarehe 4 tani 418.134 ya moto Premium Spirit yenye thamani ya dola zaidi ya 400,000 ziliporwa pia. Mashtaka pia yalisema kuwa tarehe 2 Novemba mwaka huo huo, Devani aliiba tani 12,782 ya gesi yenye dhamana ya zaidi ya 7,000, yote ikisemekana ni mali ya KCB. Alois Michael, KTN News.